Kwema. Leo na furaha sana leo rafiki yangu. Rafiki yangu anafukuza mtu afu anashindwa kumlipa. Wamemtimua mtu afu anashindwa kumlipa yani. Haona jamaa anadai. Anadai.
Ana nini sasa?
Yaani sasa wewe unafukuza mtu basi mpe chake aondoke.
Chake nini sasa?
Sasa kwani hapo ukifukuza mtu usimpe hata nauli?
Na wewe
Eh? Nauli hawajampa. Nauli hawajampa, wamemfukuza nauli hawajampa. Hela yake anaodai hawajampa. Sasa muda wote kwa sababu jamaa leo mimi nimeongea naye. Umenielewa? Nimeongea naye Pedro. Nimeongea naye, ameniambia bwana na hela yake hajapewa. Kwa hiyo muda wote. Sasa mimi nimemwambia kama haina jinsi, tabidi twende mahakama za kawaida, hatuendi kasi. Kama hela yake hawampi, tunaambieni kabisa, tunawapa siku 7. Pedro ameniambia kwamba bwana sasa yeye hamjampa hela yake, mmemfukuza lakini hela yake hamjampa. Kwa hiyo tunawapeni siku 7, hela yake bwana Pedro mumpe. Kama hamjampa sisi tunaenda mahakamani. Tunaambieni kabisa, kama hela yake hamjampa Pedro, sisi tunaenda mahakamani. Kwa hiyo mpeni hela yake. Sasa mmeshamfukuza, umeelewa? Sasa nyinyi mnataka kocha afundishe vipi? Kocha anafundisha mpira, nyinyi hapo nyinyi mnachukua waganga kibao, mnaleta uwanjani waganga. Sasa kocha atafundisha mpira gani? Kwa sababu nyinyi mnaamini mpira wa waganga ndio mpira kuliko anafundisha kocha. Sasa mnafukuzia nini? Wakati nyinyi mnategemea waganga mnao. Eh? Nyinyi mnategemea kupuliza Eh, nyinyi mnajua kupuliza dawa vyumbani.
Poteza mchezo.
Eh? Mnataka nini sasa? Kocha afanyeje sasa? Alafu leo mnakuja kumfukuza kocha. Nataka mpira gani? Nyinyi ndio mmeleta mambo hayo. Eh? Waganga kibao. Mechi ya Simba na Yanga. Eh? Kocha anawaambia ni bwana tuingieni nyumbani. Japo nyinyi mnakataa tuvuke barabara twende mtaa wa saba. Sasa afu leo nataka kocha acheze mpira mzuri. Eh, mpira mzuri upi achezeshe yeye? Eh, afundishe mpira gani wakati nyinyi mnategemea uchawi kuliko mpira? Umeelewa? Sasa kama mnategemea uchawi kuliko mpira, sasa kocha kosa yake nini? Kocha hana kosa. Sasa yeye hana shida, mshamfukuza. Basi yeye mpeni chake. Eh, mlipeni. Eh, hamwezi kumfukuza kiuni. Hela yake ambaye kumpa huo ni mambo ya kiuni mnatuletea. Sasa sisi tunasema kabisa, mimi na ndugu yangu Petro, mpaka ni ndugu yangu kabisa. Kwa sababu yule London pale yule liko jirani yangu. Umeelewa? London yule London ya Simba alikuwa anakaa naye. Umeelewa? Alikuja kwangu pale mimi akakaa kwangu yule London. Umeelewa? Sasa pale yule pale kameniambia mimi leo, bwana kweli wamemfukuza lakini hata nauli hawajampa. Sasa bwana mpeni nauli na mrudishie na mpeni chake ili aondoke.
Umetoa wapi yeye? Mbona hajalalamika masuala ya nauli wala pesa zake?
Sasa mimi si nimekwambia Pedro ambaye mimi mwenyewe ndo nimeongea naye. Si nimekwambia nimeongea naye.
Una namba ya Pedro?
Sio namba naye, mimi kwa niko naye. Yaani hapa tumeachana au nimuite sasa hivi? Nimuite Pedro aje.
Bandarini ama airport?
Yule pale bali kwamba Dar es Salaam hawezi kuondoka mpaka apewe chake. Na nilimwambia usiondoke.
Yupo hoteli gani?
Ah, hiyo siri yetu kwa sababu wanaweza kaleta figisu figisu. Mimi hiyo siri yetu kwamba yuko hoteli gani, hiyo mimi najua mimi na bwana Pedro. Kwa hiyo lakini sasa sisi tunawapa Yanga siku 7. Bwana Pedro mumpe hela yake. Hamjampa tutakwenda mahakamani. Eh, tutawaambia kabisa. Alafu nauliza nasema tena. Afu biashara Ally Kamwe unapokuja kututishatishia kwamba wewe Juma Alhamisi tutawaambia tunaenda mahakama gani, afu sisi tunatafuta hiyo kesi hatuioni, au mambo si hatupendi. Kama mnakwenda mahakamani nendeni kweli, sio mnatafuta uongo. Umeelewa? Kwa hiyo wewe umetafuta sababu ya kujifanya kumfukuza kocha ili mradi tupate ili watu leo wawe na kuzungumzia kuhusu kocha tu.
Wanasema goli la Chama ndo limemfukuza.
Ah, afu kama umekuja kwenye goli la Chama sasa, unajua hapo kwenye kwa Chama hapo, unajua umerudisha mbali sana. Unajua goli la Chama limesababisha goli lile la Chama lile limesababisha sasa hivi Irani na Marekani kule vita vipigwi. Unaijua hilo?
Nakusikia wewe.
Sasa kwambia sasa Irani na Marekani kila kiangalia goli la Chama wamesimamisha vita.
Eh? Kwa hiyo Kwa hiyo wanakaa wanajadili goli tu sasa.
Nakwambia sasa hivi hakuna vita tena kule. Muda wote hapo mafuta yatashuka bei kwa sababu ya goli la Chama. Goli la Chama limesababisha watu wa Simba wote tuwe wamoja. Sasa hivi hatuna ugomvi la Mangungu, hatuna ugomvi la mtu yoyote. Yaani goli la Chama ile limetuletea amani Simba Sports. Watu wote sasa hivi letu moja, burudani, nyoyo safi kabisa, tunafurahi. Goli la Chama. Goli la Chama sasa hivi nasikia 23 huko Makongo, nasikia nao wanataka kuacha vita. Wewe wataka amani na 23 kwa goli la Chama. Nikia kiangalia goli la Chama hivi. Ile goli goli bora sana. Ile goli ndio goli bora duniani. Hakuna goli sehemu yote ilipofungwa goli kama lile. Mimi nakwambia kabisa.
Ibrahim ajibu Migomba kadabla.
Alikufungwa kama vile. Sasa angalia ile pasi mtu aliyotoa.
Kibisawala, wewe mwangalie kwanza. Sababu Kibisawala atajwi kwa sababu unajua hata katika nani dance kuna mtu mmoja hivi kuna vitu anapiga kwenye miguu. Sasa yule pale yule ndio alionyesha muziki, lakini yule katika muziki yule hatajwi. Umeelewa? Anotajwa huku mwimbaji. Sasa lakini vitu alivyofanya yule Kibisawala, Elia Mpanzu, ile pasa alivyopiga, alafu na yule mtu mwamba Saka alivyoichukua ile na alivyo, wewe acha tu. Ile goli limesababisha sasa hivi kuna amani. Mimi nakwambia hii dunia ile goli linasababisha amani ile patikane duniani. Mimi nakwambia vita huwezi kusikia tena sasa hivi wakipigana Iraki na Marekani. Ile goli la Chama limeleta amani duniani.
Kweli?
Mimi nakwambia kweli limeleta amani duniani, na ndio maana vyombo vyote mpaka nani Al Jazeera wamelionyesha goli la Chama Al Jazeera.
CNN ya?
Al Jazeera, CNN hiyo siali. Mimi leo nimeangalia Al Jazeera nikaliona goli la Chama. Baka Al Jazeera pale mambo ya mpira waonyeshi. Wao wanaonyesha onyesha vita vita nini maugomvi ugomvi, lakini unaambiwa wameangalia goli la Chama wameliweka. Maana wake tena wakalizungumzia kabisa. Al Jazeera amezungumzia goli la Chama limeleta amani nani Irani. Wewe tafuta Al Jazeera angalia, wameandika kabisa bwana goli la Chama limeleta amani Irani.
Mbona mimi sijaona mzee wa mabomba?
Sasa wewe tazama uangalii, mimi ndo nimeangalia Al Jazeera. Al Jazeera wameweka goli la Chama afu akaandika goli la Chama limeleta amani Irani. Mairani na Marekani hawapigani. Vita vimeisha.
Rais wa Marekani na wa Irani wamekaa na keti kuzungumza bao la Chama.
Wamekaa wameliangalia bado wakapata suluhisho bana, sasa tunapigania nini wakati kuna goli bora? Wakiwa wameacha vita. Wameacha vita.
Kabisa.
Hakuna tena vita. Ile goli sio ile tu. Sio mote kwenye vita ukipeleka ile goli. Kunapatikana amani. Goli safi sana goli la Chama. Ile goli bora duniani. Ile goli wewe acha tu bisi, wewe acha tu rafiki yangu.
Unakosa kuzungumza.
Kufukuzwa kwa kocha kwenye klabu ya Yanga inawapaje nguvu nyinyi Simba kuweza kupambania ubingwa?
Sasa sisi ndio mabingwa kwa sababu unajua kwa mfano kama jana ndio maana sisi tunaposema timu mbovu inapewa kombe, afu timu bora haichukui kombe. Umeelewa? Kwa sababu Yanga jana penalti mbili za wazi. Ina maana penalti wale watoto wangepewa, ina maana ilikuwa ni goli 2-1. Umeelewa? Kwa hiyo pointi tatu zingekuwa zimepungua. Lakini marefali wanakuwa washapewa chao. Maana namna hapo watu wanaposema kwamba bwana Yanga inanunua ndio stali kama hizi. Kwa sababu refa kabisa analiona penalti ya wazi anaona, anaacha. Afu watu tukisema Yanga ananunua, watu tunaenda mahakamani. Nendeni, sisi tunataka mwende mahakamani, bwana mwendi. Sisi tunataka mwende mahakamani. Kwa sababu nyinyi mkienda mahakamani, si mpira Tanzania tunauokoa. Nendeni basi mahakamani jamani, mbona mnachelewa? Mnatutishatisha tu bwana, mahakamani ya mwendi.
Kiwango cha Starboy Allan Okello umekiona?
Yule ndio si promo, mtoto wa promo. Ana kiwango gani? Si promo. Mchezaji wa promo. Amefanya nini kwenye Simba Sports? Amecheza dakika 300 katika ligi kuu na Simba Sports Club, yani katika Simba mechi za Simba tatu zilizocheza dakika 300. Ana chochote alichofanya cha maana? Kipi alichofanya cha maana?
Kafunga jana.
Sasa anacheza na nani?
KMC.
Sasa wewe kafunga kwa MC ndio ujisifie. Hapa kwa kumsifia Chama mambo ya Lusaka, amefunga goli tena goli bora. Tena na kipa bora, unafunga kipa bora. Umeelewa?
Kwenye top 4 ya wachezaji wenye magoli mengi ligi kuu Tanzania bara. Wa kwanza ni Faisal kutoka Azam. Wa pili ni Dube kutokea Yanga. Wa tatu ni Ngoi kutokea Namungo. Wa nne ni Mudathir Yahya kutokea Yanga.
Pacome.
Hata wachezaji wote wa Simba, hiyo ina maana gani?
Sisi basi pale Simba tunajua kama Fuad sisi hatuna. Fuad tulimtegemea na ni Soa, lakini ndio ametufanya mbwa kiuni. Hiyo sisi tunajua kwamba Fuad hatuna. Umeelewa? Lakini sisi japo Fuad hatuna, lakini sisi ubingwa sisi tunabeba. Kwa sababu sisi haiwezi kanye timu haina kocha ikachukue kombe. Hiyo itakuwa ni uongo. Ile timu haina kocha kwa sababu wale wote wale ni wapanga koni tu.
Mwalimu sio kocha.
Yule mpanga koni sio kocha mle, yule mpanga koni. Sasa sisi hatuwezi kuchukua yani kombe ikachukua mpanga koni. Hatuwezi kuruhusu hiyo kombe ichukuliwe na mpanga koni, yule mpanga koni tu.
Patrick Mabedi sio
Yule mpanga koni tu. Sio kocha.
Unatamani kukutana na Young African kwenye kombe la CRDB?
Sana natamani, namtaka. Namtaka asijivunje. Mimi nakwambia kabisa asijivunje. Tukutane fainali. Yes, amekimbia, sasa amekuja kurudisha goli mbili. Sasa amerudisha goli mbili hapo. Sisi tuna fainali tunamtaka kweli yani. Tunamunaye kweli fainali yani. Tunamhitaji. Umeelewa? Sisi tunamhitaji kweli yani.
Nafasi ya pili imekuwa ni ngumu sana, panda shuka kati ya Simba na Azam. Panda shuka zimekuwa za hapa na pale, na jana Simba ndio wamefanikiwa kuchukua nafasi ya pili. Unamuona Azam akichukua nafasi yako?
Mimi sio nafasi ya pili, sema hivi, ile nafasi ya pili Azam ampokonye Yanga. Nafasi ya pili Azam ampokonye Yanga. Hii hapa mechi 21, bado mechi 9. Sasa mimi nakwambia vipi, nafasi ya pili Yanga na Azam ndio watagombania. Simba ndio bingwa, narudia tena. Jamani, jamani, nitampiga mimi makofi sasa, mnanikera mnajua. Kila siku mkuongea habari hizo. Nitamtandika mtu makofi sasa. Nimeshawaambieni Simba ndio bingwa.
Sitaki kuwa Yanga.
Sisi hatuwezi kufungua, hatuwezi kombe likachukuliwa na wapanga koni tu.
Yanga sio bingwa.
Sasa kwa mpira gani?
Eh?
Kwa mpira gani?
Eh?
Kwa mpira gani Yanga achukue kombe?
Kwa ufupi, hebu tuelezee paredi la ubingwa itaanzia wapi na itakuwaje?
Faida ya ubingwa la ligi kuu.
Mbona Yanga amefanya makubwa sana kwa misimu minne, mpaka kwenye gari nje ya nchi, umati mkubwa sana mpaka makao makuu.
Eh.
Simba itakuwaje?
Ah, sisi paredi yake si hatuchukui gari, hatuchukui nini. Ile paredi itakuwa kwa mguu tu. Ile kwa mguu tu. Kwa sababu mechi ya mwisho tunamalizia pale, tunamalizia nani? Tunamalizia Mbweni kule Isamuyo. Kwa watu tutatoka kwa Isamuyo kule na kombe kwa mguu kutoka Isamuyo mpaka unafika Msimbazi. Tutatembea kwa mguu, hatuchukui magari ya nini?
Utalipata?
Eh? Sasa narudia tena nakwambia vipi, kombe la ligi kuu mbingwa ni Simba Sports. Nawaambia ni kweli. Hiyo mimi siwaongopeni. Simba Sports ndio bingwa.
Baada ya klabu ya Yanga kumfukuza kocha wake Pedro Goncalves, je, tutegemee Simba kupotea na kocha wake Steven Barker ama kusalia kwa msimu mwingine?
Simba mkataba wake kashaongeza miaka 5. Hivi kweli unaanza kumfukuza kocha mkubwa Profesa Steven Bakari, sio Beka, yule anaitwa Steven. Mpaka nyuma anaitwa Steve, yule anaitwa Steven. Yaani unaweka kabisa Steven. Lazima ulitaje kile kwa kindegereko jina lile Steven Bakari.
Bakari Nondo.
Ah, sio Nondo. Profesa Steven Bakari. Unamalizia Steven Bakari. Umeelewa? Huyo ndio profesa wa mpira. Na yule pale yule sisi tunamshukuru sana Profesa Bakari, Steven Bakari. Maka ametuletea kwanza, maka sasa hivi Simba Sports unajua tulikuwa wanyonge sana, ni kwa kila mechi ya Yanga ikija sisi tunatetemeka. Akitokea Profesa Steven Bakari alivyodumbukia pale, sasa hivi Yanga ndo wanakimbia wao. Yanga sasa hivi kukutana na Simba hawataki. Yaani wanajua kabisa nikikutana na Simba kocha nafukuza.
Kwa jicho la soka, ukiangalia baada ya kukaa nje kwa muda mrefu sana kwa Konde Boy Yao Yao, unachezaje kiwango chake baada ya kurejea uwanjani?
Eh. Ya ujeshi. Ah, yule beki mzuri. Yule beki mzuri. Tena pale viongozi wangu kama namna gani yule tumchukue tu tumlete. Ana shida kwa beki mzuri. Sababu pale yule anacheza namba ngapi? Namba 2. Eh, anaweza kuja kukaa kwa nani? Kwa Kapombe. Anafaa. Anafaa.
Unaona mtamani.
Yao Yao anafaa kuja kukaa kwa nani? Kwa Kapombe, kwa msaidizi wa Kapombe. Maana akija pata kwa msaidizi wa Kapombe. Sio kama anakuja kuchelewa kumtoa Kapombe, yeye atakuwa msaidizi wa Kapombe. Anafaa kwa msaidizi wa Kapombe.
Tegemee kumuona mwalimu kikosi cha Simba msimu ujao kung'ang'ania kwa kuomba abaki kwa mkataba.
Anasema ni mwalimu. Ah, si Simba inaokuja. Sema ni mwalimu, sidhani kama wakituuzia tutamnunua, wakiamua kutuuzia. Wakigoma tunawaachia. Lakini sasa si msimu ujao kuna mashine za maana zinatua pale. Sababu msimu ujao tunataka bado sasa tuna mechi 21. Hadi sasa hivi siko kwenye mechi 21. Ina maana hapa sisi tushachukua kombe msimu ujao.
Baada ya mechi 9.
9 pia nyingi, yani 10, bado mechi 10. Yani sisi tushachukua kombe. Kwa msimu ujao ni vyuma, yani vinaikuwa vyuma juu ya vyuma. Kutakuwa na vyuma vya kutosha. Yani Simba Sports wamepania. Vitakuwa vyuma, vitakuwa vyuma vya kweli.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Neno la mwisho mimi sio kwa mashabiki wa Simba. Neno la mwisho mimi naomba ndugu zangu wa Yanga. Lini wanapeleka kesi hii ya mzee wa Jambia mahakamani lini? Kwa sababu mimi nina hamu, kwa sababu nimetoka London nimekuja Tanzania kwa sababu ya kesi hii. Lakini kesi yenyewe sasa haiendi mahakamani. Lini kesi wanapeleka? Hebu muulizeni basi Ally Kamwe, lini tuwe mahakama gani? Maana alisema Alhamisi aulizwe mahakama gani? Sasa tumuulizeni, naomba mumuulize basi. Au nimpigie simu nimuulize. Lakini atakuwa apokee simu yangu.
Sasa.
Anashukuru.